Sema neno baba.
Hapa ikoje? Iko sawa eh? Nanipata huko?
Mbona isikiki mzee?
Ah, jamaa yangu huyo
Iko online mzee. Iko online. Iko online.
Iko online.
Yeah.
Sasa hiyo leo unaniona? Sasa usiende kuambia kumbe kajamaa kenyewe kadogo tu. Kakapige.
Hapana baba. Hapa
People! People! Asanteni, asanteni Mafinga. Nimefurahi kuwaona.
Wewe ndio baba.
Tulifanya mkutano mara ya mwisho hapa miaka 5 iliyopita kama sikosei.
Ndio.
Uwanjani pale chini mahali. Uwanjani pale. Hapo hapo. Sasa miaka 5 ni mingi. Tumerudi tena.
Karibu karibu baba.
Ratiba yetu ya kanda ya Nyasa inaanza leo.
Ndio.
Tuna mkutano Mbeya na tutakwenda kwenye mikoa yote 5 ya kanda ya Nyasa na Iringa kwenu tutakuja.
Karibu karibu baba.
Nafikiri tarehe 27 tutatangaziwa ratiba.
Asante.
Lakini tutakuja kufanya mikutano mkoa wa Iringa, tutafanya mkutano wa mwisho wa pamoja mjini Iringa. Sawa sawa?
Sawa.
Hapa Mafinga kwenu sijui itakuwa ni tarehe 27. Kwa hiyo tutakutana tarehe 27, sawa sawa?
Sawa.
Sasa nawashukuruni sana. Bado tuna mwendo mrefu kidogo mpaka Mbeya. Wanaombeni kwa salamu hizi tu turuhusu twende, lakini kwa vile John Heche yuko hapa, makamu wetu yuko hapa, alafu na babu vile vile yuko hapa. Naomba basi makamu mwenyekiti pamoja na babu awasalimie, sawa sawa? Mnamfahamu babu?
Ndio.
Haya, asante.
Peoples. Sasa mwenyekiti akishasema, sisi wengine hatuna cha kusema, sio? Siku 4 zinazokuja kuanzia leo tarehe 23, si ndio?
Ndio.
Tarehe 27 tutafanya hapa mkutano.
Karibu karibu.
Tutazungumza kuhusu maisha yetu. Siasa ni maisha yetu. Umaskini wetu ni wa kutengenezwa. Na wanaotengeneza sisi tuwe maskini, wao waishi vizuri, tunawajua. Na nguvu yetu inaweza kuwaondoa. Kwa hiyo tutasema vizuri kwenye mkutano. Tukutane tarehe 27. Mungu awabariki sana. Naomba Dr. Slaa wasalimie.
Asante sana vijana. Nilikuwa hapa nadhani kama miaka 20 iliyopita, na kwa hiyo nastahili kuwa baba, lakini kwa kuwa tutaonana hapa kama alivyosema mwenyekiti na makamu, tutakutana tarehe 27. Mimi sina hakika hapa kama tutakuwa wote pia. Tutakuwa wote, kwa hiyo tutaongea siku. Asante sana, Mungu awabariki.
Haya, asante sana.